Elikunda TV.
Taifa la Tanzania ni miongoni mwa taifa machache sana. Hata Ulaya watoto wake wanalipa ada ya shule. Tulipoamua kwamba watoto wetu watasoma bure, walisema hamtaweza Tanzania. Tunamshukuru Mungu tumeweza. Na matokeo sasa yameanza kubadilika. Shule za kata sasa hivi ndipo zimeanza kuwa zinaongoza katika ushindi katika taifa. Lakini hatukuishia hapo. Vijana wetu wengi waliokuwa wanajiunga chuo kikuu walikuwa wanakosa mikopo. Tukaamua lazima tutenge fedha za kutosha. Inawezekana wasipate wote, lakini asilimia kubwa lazima wapate mikopo. Tumefanya hivyo katika kipindi cha miaka 5. Tumetoa mikopo kwa vijana, mikopo yenye thamani ya trilioni 2.28. Lakini katika masuala ya elimu tumeweza kujenga shule za msingi 905 katika nchi nzima. Tumejenga shule za sekondari 228. Tumekarabati shule za zamani zaidi ya 89. Tumefanya hivi kwa sababu tulijua tulisimamia vizuri mapato ya serikali kutoka bilioni 850 tulizokuwa tunakusanya mwaka 2015 hadi trilioni 1.5, na katika miezi kadhaa makusanyo yalikwenda mpaka trilioni 1.9. Hizi fedha ndizo zimeenda kwa walimu. Hizi fedha ndio zimeenda kwenye elimu. Tulifanya hivyo kwa kutambua masilahi mapana ya Watanzania maskini kwamba wana wajibu wa kupata elimu. Elimu ni ukombozi. Nitaleta milioni 100. Hedaru wewe. Lakini nataka umeme nao utakonektiwa pale, lakini pia nitaleta madaktari. Ninaomba mniletee Matayo, naomba mniletee huyu diwani. Mimi sisemi uongo. Ukisema uongo ni dhambi kubwa. Na mimi sitaki niende motoni kwa kusema uongo, kwamba niliwadanganya ndugu zangu wa Hedaru. Ninachokisema ni cha ukweli na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nataka leo hii nitamwagiza katibu mkuu wa Wizara ya Afya, lakini hebu mpigie nani Jafo, nimalizane hapa hapa, mnaonaje? Au niache tu nimalize hapa hapa, si ndio? Haya, mpigieni Jafo nimpe maagizo sasa hivi. Hedaru wewe, zege hailali. Haya, katibu mkuu, jambo.
Shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marahaba, habari yako Injinia Nyamuhanga?
Salamu Mheshimiwa Rais, hongera kwa kampeni.
Haya, nilikuwa namtafuta waziri wako, Waziri Jafo.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Naona hapatikani kwenye simu.
Atakuwa kwenye kampeni huko Kisarawe labda.
Haya, sasa natoa maagizo hapa. Leo niko Hedaru. Nimekuta kuna hospitali hapa, kituo cha afya hakina wodi ya kulaza wakina mama na wakina baba waliolazwa, hakina wodi ya kufanizia operation, hakuna nani ya kuhifadhi maiti, lakini hakuna x-ray na vitu vingine.
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio.
Nimetoa maagizo mlete shilingi milioni 100.
Sawa sawa Mheshimiwa Rais.
Sawa.
Okay, sawa. Tutatekeleza Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo mjulishe huyo waziri wako milioni 100 zije hapa Hedaru, mfanye ukarabati na kuongeza majengo yote ya wodi ili wana Hedaru operation ziwe zinafanyika hapa hapa.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Umenielewa katibu mkuu, si ndio?
Nimekuelewa vizuri Mheshimiwa Rais.
Haya, mtekeleze mara moja na katibu mkuu msimamie hili.
Sawa, nitalisimamia Mheshimiwa Rais.
Haya, asante. Na unaweza ukatuma watendaji wako hata ndani ya wiki hii waje waikague hiyo hospitali, waangalie maeneo.
Sawa Mheshimiwa Rais, tutatekeleza mara moja.
Haya, kazi njema, Mungu awajalie. Hedaru oye!
Asante sana.
Jafo oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mimi nimemaliza ahadi niliyoitoa. Nimeitoa jua linawaka, na hii hospitali itakapokamilika nitakuja kushughulikia. Lakini masuala mengine ya maji na nini nayo tunaendelea kuyashughulikia. Ndugu zangu, nimewashukuru sana, Mungu awajalie. Wangapi watanipa kula? Lakini tufanye hivi, kushoto kulia, kushoto kulia. Hedaru oye! Hedaru, umoja, umoja.